Whatever their issues were, were able to call the United Nations their home, where they could concur and where they could find a peaceful way to resolve their problems.
Mnamo Julai 2 mwaka 2010, Umoja wa Mataifa unaojishughulisha na masuala ya kijinsia na wanawake UN Women ulianzishwa rasmi na makao yake makuu yakiwa jiji la New York, Marekani. Kiongozi wa kwanza wa umoja huo alikuwa ni Rais wa Chile, Michelle Bachelet. Alichaguliwa kushika wadhifa huo mnamo Septemba 14 mwaka 2010. Hivi sasa mkurugenzi mtendaji wa umoja huo unahusika na masuala ya wanawake na kijinsia ni Phumzile Mlambo Ngauka wa Afrika ya Kusini, aliyeteuliwa kushika nafasi hiyo mnamo mwaka 2013. Umoja huu unaowaunganisha wanawake ulimwenguni kote ulianzishwa kwa lengo la kuhakikisha kunakuwa na usawa wa kijinsia pamoja na kuwawezesha wanawake kukidhi mahitaji yao, kufanya kazi na serikali na mashirika ya kijamii katika kutengeneza sera, sheria na mipango itakayowanufaisha wanawake ambao kwa muda mrefu walionekana kuachwa nyuma katika gurudumu la maendeleo. Aidha, wanawake wanatakiwa kupata nafasi za uongozi, kushiriki na kunufaika moja kwa moja serikalini, uhuru wa kiuchumi, kutonyanyaswa na kufikia malengo endelevu kwa wanawake. Kwa muda mrefu kumekuwa na harakati za kupigania usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali kama vile uchumi, utamaduni na siasa. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, usawa wa kijinsia unazidi kuimarika na kumwinua mwanamke kutoka katika minyororo ya kunyanyaswa na kudharauliwa hadi kufikia hatua ya kuheshimika na kupewa hadhi yake stahiki. Vyombo vya habari vinatajwa kuwa ni mdau mkubwa wa kufanikisha usawa wa kijinsia sambamba na kumwinua mwanamke ulimwenguni. Mnamo tarehe 22 mwezi Agasti mwaka huu wa 2018, Umoja wa Mataifa unahusika na masuala ya kijinsia na wanawake UN Women uliandaa kongamano kubwa la kimataifa la siku tatu lililofanyika jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kujadili mchango wa vyombo vya habari katika kukuza usawa wa kijinsia na kumuinua mwanamke. Mgeni rasmi katika kongamano hilo alikuwa ni Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, na hapa anathibitisha vyombo vya habari ni nyenzo muhimu katika kukuza usawa wa kijinsia.
Kiongozwa na shirika la Umoja wa Mataifa la wanawake au Kiingereza UN Women. Lengo lake kubwa kabisa ambalo limeita mkutano huu ni kuangalia ni jinsi gani wadau mbalimbali wanaweza kushiriki katika jitihada za kuhakikisha wanawake na wasichana haki zao zinalindwa, zinaendelezwa na kuhifadhiwa, na hasa mchango wa vyombo vya habari katika kuhakikisha kwamba vinatoa maelezo, matukio ambayo yanawafanya wanawake wa Tanzania waonekane vyema na taswira nzuri katika jamii.
Kongamano hilo pia lilihudhuriwa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Faustine Ndugulile, ambaye ameonesha ni kwa kiasi gani serikali imekuwa mstari wa mbele katika kuleta usawa wa kijinsia nchini.
Na sisi kama serikali ya awamu ya tano tumejikita katika hilo. Tuna wizara ambayo inasimamia masuala ya jinsia, tukiwa sisi kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tuna sera na miongozo mbalimbali ambayo inaelekea kuweka utaratibu wa kijinsia. Lakini kuna mambo ambayo tumeyafanya kama serikali. La kwanza, elimu bure ni njia mojawapo ya kuelekea katika masuala ya usawa wa kijinsia. Lakini pili, tumejielekeza katika kuhakikisha kwamba tunawawezesha wanawake kiuchumi, na katika bunge ambalo limepita tumeweka utaratibu wa kutoa riba na tozo zote ambazo zilikuwa zina watatiza wakina mama kupata fursa ya mikopo na kujiwezesha kiuchumi.
Wanawake ambao wamewahi kushika nyadhifa mbalimbali kubwa nao hawakuwa nyuma kuzungumzia umuhimu wa kongamano hilo. Bi Edda Sanga, mkurugenzi mtendaji wa TAMWA, amesema chama chake kimesaidia kwa kiasi kikubwa kuleta usawa wa kijinsia. Wakati huo huo, Profesa Bernadetta Kilian, ambaye amewahi kuwa amidi katika shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, ameonyesha namna wanavyowaandaa waandishi wa habari wakiwa katika masomo yao juu ya masuala ya kijinsia. Naye Maria Sarungi, mwanaharakati wa mambo ya kijinsia na wanawake, anaona kuna utofauti wa harakati hizi miaka ya hivi sasa na kipindi cha nyuma.
Kwa hiyo chama changu kimechukua jukumu kubwa sana la kuhakikisha tunatoa mafunzo kwa waandishi wa habari mbalimbali ili waweze katika habari zao kuandika kwa jicho la jinsia. Na hili kwa kweli tumefanikiwa kwa sababu haya Ambayo tunayaona leo katika vyombo vya habari mbalimbali ni matokeo ya juhudi ya chama changu.
Kama hujawafundisha waandishi wa habari masuala ya usawa wa wanawake, usawa wa binadamu, kitu ambacho tunaita rights based approach, itakuwa vigumu sana kwa hao wanapokuwa sasa kwenye field kuanza kuripoti na kuwa fair kwa masuala mambo yanahusu mambo ya wanawake. Kwa hivyo mimi nafikiri inaanzia kwenye training, kwenye mafunzo ambayo tunawapa wanafunzi wetu kuwa gender sensitive au kufanya gender sensitive reporting.
Kipindi cha kupigania uhuru na kujenga taifa, yani miaka ile ya 60, 70, mara nyingi sana ukombozi wa mwanamke ulikuwa unachukuliwa kwa ujumla wake kwamba ni sehemu ya pia kukomboa jamii. Lakini jinsi ambavyo tumeona kwamba sasa hivi kuanzia miaka ya 90 mpaka hii miaka ya 2000 tumeona kwamba kumekuwa na tofauti kubwa, hasa kutokana na maendeleo ya kiteknolojia na kwamba mitandao imezidi kupanuka mpaka kupelekea kwamba mitandao ya kijamii hutumika hivi sasa katika maisha ya kila siku ya binadamu.
Kwa upande wao, vijana wa kike hawakuwa nyuma katika kongamano hilo, kwani wao ndio wahusika wakuu.
Lakini pia nimefurahia kuona kwamba wanawake tunazidi kuhimizwa kutambua nafasi yetu katika jamii, lakini pia kutambua kama tuna nguvu kubwa sana ya kuleta mafanikio na mabadiliko katika dunia nzima. Kama waziri alivyosema, hatuwezi tukaendelea kama zaidi ya nusu asilimia ya nchi yetu tunabaki nyuma, ikimaanisha wanawake.
Nitasema kwamba wanawake wakiwezeshwa, wakiweza kuwa na maendeleo mazuri, wanaweza kusababisha maendeleo kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya nchi na kwenda international. Tunasema kwamba mwanamke anawezeshwa kwa kupitia vitu tofauti tofauti. Cha kwanza ni kupata elimu, kupewa uwezo wa kufanya maamuzi peke yake. Tumeona kwenye jamii nyingi mwanamke hapewi uwezo wa kufanya maamuzi katika ngazi zote, kuanzia familia, uongozi na kwenda kwenye nchi nyingine. Lakini tumeona mwanamke akiwezeshwa anakuwa na uwezo mkubwa hata saa ingine kupita mwanaume. Ningependa kusema kwamba tuwasaidie wanawake waweze kujiweza kufanya maamuzi pia na kuendelea katika jamii.
Siku ya leo nafurahi kualikwa katika mkutano huu wa Gender News ambao umeandaliwa na UN Women. Naamini ni mkutano ambao ni wa mara ya kwanza kufanyika Tanzania na ni fursa nzuri kwa sisi watoto wa kike, kwa wanawake kiujumla wa Tanzania kupata mafunzo na kuona ni jinsi gani ambao tunaweza wanawake tukajikwamua kutoka katika changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo hapa Tanzania.
Wanaharakati wanaona kuna umuhimu wa kuwa na usawa wa kijinsia katika jamii na ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha jambo hili linafanikiwa ili kufikia maendeleo endelevu. Mimi ni Shaaban Maulid, Mlimani TV, elimu kwanza.